Salamu alaikum. Leo tuko katika darasa la sita, alhamdulillah, darasa namba 6. Darasa la leo tunazungumza kuhusu suala lililoulizwa juzi. Je, mtu akiwa na sukari anakuwa na huzuni? Au ni jina jingine linaitwa unyongofu. Huzuni, unyongofu, kizungu watu wanaita depression. Naam, kweli watu wengi wenye sukari wanapata depression, wanapata huzuni, wanapata unyongofu. Sababu yake unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi nahisi nimepata maradhi haya? Na sio sukari tu, ukipata ugonjwa wa moyo, ukipata maradhi yoyote makubwa, jambo la kwanza binadamu huwa anajiuliza. Halafu ndo unaanza zile huzuni. Hasa nitajuaje kama mimi na maradhi haya ya unyongofu au ya huzuni? Mwanzo nilivyopewa zile habari nilikuwa okay, halafu nikajihisi niko katika unyonge. Kwa hakika watu wengi hata hawajui kama wanayo huzuni, hajui. Kwanza maisha magumu, halafu unaambiwa una sukari, kiasi mtu awe na huzuni. Kudhibiti msongo na mawazo ni muhimu sana kwa mtu mwenye sukari. Hasa hizi dalili za huzuni zinakuwa vipi? Unajihisi chini, unataka kuwa peke yako, hutaki kuwa na marafiki wala familia, hutaki kula, wakati mwingine uzito ndo unazidi, hutaki kwenda pahala popote, hutaki kuzungumza na mtu, huna furaha, unataka kulala kutwa, wakati mwingine hupati usingizi, una mawazo tu ya kila aina. Na kitu kibaya zaidi, unataka kujiathiri. Hilo kitu baya sana. We unafikiria uko okay, lakini ndugu zangu, wenzangu, ukianza kuhisi mambo kama haya, zungumza na daktari wako. Mwambie daktari wako nini unahisi. Yale mazungumzo tuliosema, ukienda kwa daktari yako, kuwa na masuala yako tayari, nini unataka kumuuliza daktari. Hii muhimu sana kumwambia daktari wako kama mimi ndo hivi nahisi siku mbili hizi. Daktari wako anaweza kukupa dawa ambazo zitakutumia, za kutumia. Kama sija, unaweza kujiuliza, hii kitapita, no problem, kinadhuru kitu chochote? Yes, wakati mwingine sukari yako inapanda kwa sababu una huzuni nyingi. Ni jism, mwili wako unabadilika. Okay? Kwa hivyo please zungumza na daktari wako. Lengo la leo, hasa nyinyi watu wa Zanzibar, watu wa bara, tokeni, nendeni mkatembee. Kama kuna bahari, nenda katembeeni Forodhani, nendeni katembeeni katika mabichi, nendeni katembeeni mashamba. Kama hamna mashamba, just toka, nenda kwa jirani, kae mzungumze, au kama una mtu unamwamini, mwambie vipi unahisi. Hiyo ni kitu muhimu sana. Nenda toka, zungumza, ucheke, mwambie nini fikra uliokuwa nazo. Asanteni sana. Tutaendelea darasa letu la saba, Mungu akipenda. Na mkiwa na maswala au mnataka kutizama clip zilizopita, nendeni katika Facebook Mlo Mwema ama katika YouTube Asha Faulkner. Zimo katika YouTube zote hizi clip. Faulkner, Faulkner. Asanteni, kwaherini.